Wanakwenda kupewa ABC nini wazingatie magolikipa, lakini manahodha ni wanakwenda kufanya makubaliano tu. Karibu sana Azam Complex. Hii ni ligi kuu ya soka wanawake, ni Simba dhidi ya Ceassia Queens kutoka Iringa. Yuko kwenye njia yake nyota wa Simba huyu, naingiza mpira ndani ya box ile, lakini inakuwa ni mzito sana kwa Asha Djafari. Tumbukizwa, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa Asha. Asha Djafari ameona kucheza naye Asha Rashid Mulangwa. Hey. Hey. Liachia mkwaju kwa mguu wake wa kushoto, anafahamika huyu kwa uwezo wake. Anaingiza cross ile nyota yule, lakini wako salama. Achia mkwaju ule. Bado kidogo, bado kidogo tu, lakini Stella Wilbert Kwiligwa hakuiweka on target kikamilifu ile. Ukuta mpira umezubaa zubaa ule, akaachia mkwaju ambao ulikwenda off target. Aisha Juma Mnunka anaiweka sasa kwa Asha Rashid. Watafanya ni Simba. Mnunka! Aisha Juma Mnunka anakwenda kuwafungia jicho kisha kuambia na watazama kirobot. Speed ya Eva Welles Jackson haikutosha kufikia mpira ule, tazama, akakubali aishe tu, mpira ukatwama wavuni. Wanaandikisha bao la kuongoza Simba Queens. Aisha Juma Mnunka, lilikuwa ni swala la wakati tu. Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano Simba. Elizabeth Wambui anaingiza cross ile. Aisha Rashidi Mlangwa imekwenda nje. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika za mchezo huu wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ni ligi kuu ya soka wanawake Tanzania ikiwakutanisha Simba Queens na Ceassia Queens. Vivian Aquino Corazon Ojambo. Asha Rashid Mulangwa anaingiza cross moja nzuri sana, imemtema mlinda lango, cheza heda ile, taka kuichezea kambani. Aisha Mnunka kwa mara ya pili anawakumbusha standard zake na kwenda kuning'inia kwenye mgongo wa fundi na mahiri wa mpira mkongwe legend Aisha Rashid Mwalala. Khadija Tadeo Mwita, na ikawa ni wakati mzuri kwa Aisha Mnunka kumalizia kazi ile ambao mtihani ulianzishwa na Asha Rashid Mulangwa. Wow, kazi ni nzuri mno. Asha Djafari ameweka kwenye njia. Haya, huyu ni Mwana Hamis, Mwana Hamis Omar Shurua, ingiza ile shuti kali mno. Asha Djafari ameingiza cross ile, wako pale wachezaji wawili, Corazon Alma Nusura kwa Mwana Hamisi Omar Shurua. Elizabeth Wambui Mutukiza anatumbukiza cross ile, cheza heda nzuri ile, Asha Djafari bado kidogo mno. Sajra Shamte Sultani anaingizwa cross ndani ya box huku yupo Asha Djafari, ni utulivu tu utakaofanya andike bao la tatu Simba, lakini ametoa cross ya hovyo, haikuwa na maana katika eneo ambalo alikuwa huru kabisa kufanya chochote apendacho. Imekuwa ni kona. Hao ni wachezaji ambao hawajacheza leo. Wapo wachezaji wa Simba Queens, lakini pia wanaonekana Diana William Mnali imewekwa kwenye njia. Mwanahamisi Omar Shurua yuko ndani ya boksi tayari, ni yeye tu kutoa cross nzuri. Yuko hapa Asha Djafari, Asha! Oh, Asha Djafari!
Bao la tatu, alipambana vilivyo, kapiga ya kwanza imetemwa, ikamdondokea, kapiga ya pili karudishwa, na ya tatu ikawa ni success. Mwanahamisi Omari Shirua alienda kurahisisha kazi kwa Asha Djafari, lakini mara mbili ukawa ni mtihani. Mara ya tatu Asha Djafari akaipachikia bao la tatu Simba Queens katika mazingira ambayo hata yeye alikuwa anashindwa kufurahi tena. Alikwisha maliza nguvu yote kwenye kutafuta bao hili, alihaha hoi dhofu hali, lakini bao la tatu. Huu ni Daniel Aminini, Diana William Mnali. Diana yuko kwenye box. Diana pass moja chini chini. Oh. Mkwaju wa penalty. Sina shaka kama mwamuzi anasema ni foul, basi ni mkwaju wa penalty. Alipeleka mguu kwenye mpira wa kichwa. Wanakwenda kutafuta bao la 4 Simba Queens. Ilikuwa 3 na sasa wanatafuta 4. Je, itawezekana? Mpira mzuri na kadi ya njano inatoka. Mnunka, bao la 4. Aisha Mnunka anajiandikia bao lake la pili katika mchezo huu, lakini ni bao la 4 kwa Simba. Ni bao la 4 kwa Simba, na Simba ameona ni kama wako Bunju kufanya mazoezi na hawana nguvu sana kushangilia. What a penalty! Hii ni yafuata ufe ama iache ipite ionekane ili kushinda tu. Oho. Aine Babas amemkalisha mtu. Aine Babas anafikiria cha kufanya, atoa cross ambao Mwanahamisi Omar Shirua, zinapigwa hamsa, bao la 5. Mwanahamisi Omar Shirua anakwenda kusujudu na kumshukuru Mungu anayemwamini. Moja mujarabu na zuri mno, watatoka wamechakaa mno. Ceassia Queens alipambana sana mlinda lango Hadija Tadeo Mwita, lakini mambo yalikataa, mambo yalikataa kabisa. Oh, bado pasi inaenda kwa aliyeomba awali, anaingia Diana William Mnali, toa cross mapema, weka ile. Joel Bukuru, mambo yamegoma, anajilaumu Joel Bukuru, sasa ningeandika na mibao katika kalamu hii ya magoli siku ya leo. Dakika 90 zinamalizika, Simba Queens wakichukua alama tatu na muhimu. Aisha Mnunka, nyota wa zamani wa Alliance Girls. Dakika 90 timilifu ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo. Simba Queens 5, Ceassia 0.